Kumekuwa na story nyingi hapa over the past weekend, I mean this weekend ambayo imeisha, kwamba video ya rapper wa Marekani Tekashi 6ix9ine ya Gooba ilishushwa kwenye mtandao wa YouTube licha ya kuwa na views nyingi sana, na ulishare kwenye post yako ya Instagram kama vile jamaa alisample beat yako na ukaclaim copyright, na ndio maana YouTube wakaishusha. Ni beat gani ambayo Tekashi alisample na hiyo copyright alivyokuwa ame violate ndio ukaweza wewe kuclaim YouTube na video yake ikashushwa?
First sample song, hakusample beat yoyote, but walitumia I think your network bro, walitumia some of my sample kits ambazo
Yeah, my network is good.
Yeah, your network is good, bro. So this guy, what happened?
It's good right now.
Yeah, I'm good. So what happened? This guy wali my, as a producer, like wase wanafaa kujua kuna instrumental na kuna percussions na kuna vitu kama snares. Every sound you hear, any sound yenye unasikia inatumika na producer, either ikuwe kick ama snare, just know ilikuwa created na mtu pahali. And for me, nili get notification na YouTube that this song by this guy, I don't know, 669 or 69 or Tekashi. Nilipata email that song imekuwa private just because okay, alitumia one, hata actually ni one sample kit, of which ndakamtai upload hata kama ni leo ama kesho. Na option hapo ilikuwa ni either niweke public ama niweke private, because you see, me as a producer, Magix Enga, I've been producing for more than 12 or 13 years, bro. So nimekuwa nikitengeneza sample kits from day one when I started producing and making beats, na nika upload all my sample kits. I have my own claps, my own kicks and snares.
Ambazo other producers wanaweza wakanunua na kutengeneza beat.
Yeah, wanaweza wakanunua, ziko kwa magixempire.com, eh?
Okay.
Yeah, so what happened? These guys, mi nilishangaa sana kupata email like kuna some of your, actually that happened to Harmonize too last time.
Yeah, I remember the Uno video as well.
Yeah. So what happened?
So email ulipata kutoka YouTube au ulipata email kutoka wapi?
The same, bro, it's the same thing. Like let me play you my samples first. You listen. Let me try and see if I can get sample. Ni kitu hauwezi tell, bro. Like ni kitu only producers can understand. Like sio kitu kila mtu anaweza akaelewa ni nini tunaongelea. You see something like this, huh? That's a kick.
That's a kick, by the way.
Yeah. So that kick was created by someone. Ina nafanya hivi pia kuelimisha maproducer wengine wa Afrika na wenye hawajui hizi vitu. So hii kick ilikuwa created na mtu, na ukiitumia, that money goes to the owner.
Presented right about now. Kama hauoni MeX TV, sijui una watch station gani, maybe una watch petrol station, maybe una watch police station, ama maybe